Asante sana Bwana Thomas. Jamani, napenda niwashukuru sana, lakini tusalimiane bila shaka sote hamjambo jamani. Basi karibuni sana. Na nimefurahi tumekutana tena kwa mara nyingine. Baadhi tunafahamiana, lakini nimefurahi kwamba mmeitikia wito wetu wa kukutana nasi leo asubuhi makao makuu hapa ili kuweza kuzungumzia kama alivyosema Bwana Thomas mfumo wa usajili katika mtandao, yani online registration. Ni mfumo mpya kabisa, na kama ambavyo mmesikia wamejitambulisha, ninao baadhi ya wajumbe wa management hapa ambao kimsingi tutakuwa nao, na kwa niaba yao na kwa niaba ya management kwa ujumla na mkurugenzi mkuu nipende kuwakaribisha sana hapa NIDA. Sasa kama ambavyo tumedokeza kwamba tunapenda leo tutambulishe huu mfumo mpya wa usajili katika mtandao unaoitwa online registration. Sisi kama mamlaka mnafahamu jukumu letu kubwa pamoja na mambo mengine, lakini ni kusajili wananchi ili hatimaye waweze kupata utambulisho wa taifa na kadi ya utambulisho wa taifa. Lakini sasa usajili huu umekuwa ukitumika kwa namna nyingine tofauti na huu ambao sasa tunakwenda kutambulisha leo, lakini haina maana kwamba ule wa awali ambao ni traditional utasimama, utaendelea, lakini huu ni utambulisho mwingine, ni usajili mwingine mpya kwa njia ya mtandao. Sasa katika aina hii ya usajili na utambuzi wa watu, bila shaka mtakuwa mmeona kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana katika ofisi zetu za usajili za wilaya, kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu ambao wanafika pale kupata huduma hii ya kujisajili, na hivyo basi tumekuwa na msongamano mkubwa sana katika ofisi zetu kote nchini, sio hapa Dar es Salaam, lakini kote nchini tumekuwa na msongamano mkubwa sana wa watu wakitafuta huduma hii au wakienda kupata huduma hii katika ofisi zetu za usajili kule wilayani. Sisi kama mamlaka tukaona kwamba ni lazima tuje na ufumbuzi wa kuweza kutafuta ufumbuzi ambao utasaidia kuondoa huu msongamano. Kwa hiyo tukatengeneza mfumo ambao utawezesha wananchi kujisajili kupitia mawasiliano ya mtandao. Sasa ndio huu unaitwa online registration, ambao ninapenda sasa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu, management na watumishi wote wa NIDA na NIDA kwa ujumla kutambulisha kwenu kwamba sasa tumezindua huu utaratibu mpya ama online registration na kujisajili katika mtandao. Sasa ndugu zangu wanahabari, kwa sasa ili mwombaji wa kitambulisho cha taifa aweze kusajiliwa, alikuwa analazimika kama nilivyosema kwenda kwenye ofisi zetu za wilaya ambazo zimetapakaa ya jirani ili kuweza kupata huduma hiyo ya usajili. Sasa njia hii imekuwa ina changamoto nyingi sana kama nilivyodokeza, imekuwa na changamoto nyingi sana mbalimbali ambazo sasa zimesababisha mamlaka tuweze kuja na utatuzi wa kuona namna gani tutasaidia kukabiliana ama kuondokana na changamoto hizi. Sasa baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza katika utaratibu ule wa awali ambao tumekuwa tukitumia ambao ni tradition, ni kwanza utaratibu huu wa wananchi kule kwenda kwenye ofisi zetu za wilaya umekuwa unalazimu mwombaji kufika pale kuanzia saa 1:30 muda ambao tunafungua ofisi mpaka saa 9:30 muda ambao tunafunga ofisi. Sasa wanafika katika muda huo, na wengine pengine kwa kuwahi anaweza kafika mapema zaidi, lakini kwa sababu bado ofisi hazijafunguliwa inabidi wakiwa subiri mpaka muda huo, wanaanza kufanya zoezi hilo la usajili kwa kujaza fomu na mambo mengine mpaka saa 9:30. Lakini ukitazama muda huu mtakubaliana na mimi kwamba muda huu ni muda ambao ni wa uzalishaji mali na uzalishaji uchumi, kwamba watu wana shughuli zao za kiuchumi, na ndio muda ambao sasa sisi anatakiwa aende kwenye ofisi za usajili kuweza kufanya usajili. Kwa hiyo anaacha shughuli za uzalishaji mali, shughuli zake ambazo zinamuingizia kipato, inabidi aende kwenye shughuli za usajili katika muda huo huo taifa, kwa sababu ni muda ambao mtu anafikiria hivi niache kwenda shamba, hivi niache kwenda kazini, hivi niache kufanya shughuli hii ambayo inaniingizia kipato, niende kupanga foleni, niende kushughulikia kujisajili kwenye ofisi ya NIDA ya wilaya. Kwa hiyo inapunguza ile mwamko. Hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni kwamba waombaji wa vitambulisho vya taifa wanaofika katika hizo ofisi zetu za wilaya kama nilivyosema, kuchukua fomu na za usajili na kuzijaza, wanajikuta wanatumia muda mwingi sana ili kuweza kupata hizo fomu na kukamilisha hizo taratibu nyingine zote ambazo zinatakiwa kwa mujibu wa taratibu zetu. Kwa hiyo unakuta kwamba wanatumia muda mwingi sana na utaratibu huu unaonekana kabisa kwamba unasababisha usumbufu kwa namna moja ama nyingine.
Foleni ni kubwa, unachukua muda na hivyo basi inaongeza msongamano wa watu. Hiyo ni changamoto ya pili. Lakini changamoto ya tatu, tumeona kwamba zoezi hili la usajili wa taarifa hizi za mwombaji ambazo tunaziweka katika mfumo huo wa usajili inasababisha foleni, kama nilivyosema, kwamba inasababisha foleni ambayo inapelekea usumbufu wa waombaji kutokana na kukaa muda mrefu sana katika foleni. Hiyo ni changamoto nyingine. Na changamoto nyingine kwamba sisi kama mamlaka ambayo ndio tunasimamia na kuendesha hilo zoezi tunajikuta kwamba tunatumia gharama kubwa sana, kwa sababu ni lazima tuchapishe fomu ambazo tutawapa wananchi waweze kujaza. Hizo fomu tunachapisha kwa gharama kubwa sana. Fikiria makundi kwa makundi ambayo mnakuta kwenye zile ofisi zetu za wilaya kote kule wapate fomu. Na sio fomu za aina moja tu, pengine tunaweza kukuta fomu za aina mbili, ingawa of course kwa sehemu kubwa sana zipo za aina moja, lakini inategemea na raia aliyokuja ni wa namna gani. Kwa hiyo tunachapisha hizo fomu, lakini pamoja na kununua vifaa vya kufanya scanning, kwa maana ya document scanners. Hizi zote zinakuwa ni gharama ambazo kimsingi sisi kama mamlaka tunalazimika kuinkaa ama kuingia ili kuwezesha kufanikisha mazoezi hayo. Lakini tatu, mamlaka inatumia gharama kusimamia zoezi lenyewe. Ili zoezi hili la usajili liweze kuna nini, sisi ndio tunaliendesha na kusimamia. Kwa hiyo tunatumia gharama kwa sababu wakati fulani inabidi maafisa wafanye kwa muda wa ziada, ni gharama. Wakati fulani inabidi tupeleke maafisa pengine kwenye kata, kwenye serikali kule, ni gharama na vitu vya namna. Kwa hiyo tunajikuta tunatumia gharama nyingi sana. Sasa hizi zote zilikuwa ni changamoto. Sasa mamlaka imeamua kujenga mfumo huu mpya wa usajili ili kumwezesha mwombaji wa kitambulisho cha taifa kuweza kujisajili kupitia katika mtandao na hivyo basi kukabiliana na hizo changamoto ambazo nimezitaja hapo kabla.
Mengi yameshazungumzwa, lakini ningependa tu kuongezea ambalo pia ni kubwa zaidi, faida tutakayoipata ni kwamba mwananchi anapokuwa anakuja kwenye ofisi zetu, tunakuwa labda tumemjazia taarifa au mwenyekiti wa kijiji amemjazia taarifa au mtu mwingine amemjazia taarifa. Mara nyingi kumekuwa na malalamiko, taarifa zilizojazwa zimekosewa. Mwingine labda unaweza ukatamka kwamba labda nimezaliwa mwaka 78, yeye akasikia 98. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utakuwa umemkosea taarifa zake. Lakini sasa faida kubwa tutakayokuwa tumeipata kutokana na hayo malalamiko kwamba taarifa za watu zimekosewa ni kwamba mtu atajaza mwenyewe, atajaza miaka yake mwenyewe vizuri, atajaza majina ya baba yake mwenyewe vizuri na majina yake na taarifa zake. Kwa hiyo hata jaziwa hiyo itakuwa pia ni faida moja kubwa sana ambayo tutakuwa tumeipata. Na kwa kuongezea pia ni kwamba sasa hivi tunaenda pia kupanuka na wigo hata kuandikisha Watanzania ambao watakuwa nje ya nchi. Kwa hiyo na wenyewe sasa pia watapata faida ya kujaza hizo fomu moja kwa moja online, na moja kwa moja atakija nayo hapa nyumbani atakuwa amekuja imekwisha jazwa. Lakini na hapo baadaye pia tutakapokuwa tumezidi kujiimarisha, pia tutaweza kuwasajili hao wananchi huko huko baadhi ya nchi, sio kote, lakini angalau tunaweza tukasogeza hata hii huduma sehemu hizo. Kwa hiyo utakuta wananchi wote wa Tanzania walioko ndani na nje watakuwa wameweza kupata hii huduma kwa usahihi na haraka zaidi na bila mapungufu ya makosa yoyote. Hilo ndio pia kubwa zaidi tunalolitegemea.